Alikaa Uingereza kwa miaka 5. Alikuwa mwanasiasa wa chama cha Hizbu, lakini aliondoka chama cha Hizbu kuanzisha chama kipya cha Umma. Yeye na makomredi wake wa Umma walishiriki katika mapinduzi, lakini baadaye makomredi wengi walifukuzwa kisiwani na Rais Karume. Mzee Ali yeye aliendelea kubaki kisiwani. Alikuwa waziri kwa miaka 8 na pia alitafuta njia kuimarisha mapinduzi ya Zanzibar mpaka kifo cha Rais Karume alipowekwa ndani. Wakati ule alijaribu kumtumikia Rais Karume, lakini yeye kama wengine alimwogopa kwa sababu mawaziri wengine waliuliwa wakati ule. Alibaki gerezani kwa miaka 6.5 na baadaye aliwekwa ndani tena wakati wa Rais Jumbe aliposambaza karatasi za kudai haki za wananchi katika mji mkuu wa Zanzibar. Baada ya hapo alipata ardhi kutoka serikali
Katika eneo la Chuini na alishirikiana na wageni kuanzisha hoteli mpya Chuini na Kiwengwa. Siku hizi anasema anaunga mkono mapinduzi, lakini anasema pia kwamba Rais Karume, Rais Jumbe na wengine wa chama tawala walifanya makosa mengi, hawakufuata maoni na mawazo ya makomredi, halafu hawakujenga taifa vizuri. Anasema walianza vizuri, lakini walipofika kama mwaka 1970 hali ya maisha ya hapa ilianza kudorora. Anajutia kwamba watu waliuawa, ukosefu na mgao wa chakula, hali mbaya ya uchumi na ukatili wa volunteer. Lakini hana tatizo la ufanyishaji watu kazi kwa nguvu, ndoa za kulazimisha na mfumo wa elimu na utafishaji wa ardhi. Anaunga mkono mapinduzi yaliyoitoa Zanzibar kwenye tabaka la unyonyaji. Nadhani wengi wa hapa wanajua sana kuhusu maisha ya Maalim Seif, kwa hiyo sihitaji kumtambulisha.
Task force.
Kabla ya mapinduzi alikuwa mwanafunzi kutoka Pemba, na aliporudi Pemba alisikiliza habari ya mapinduzi.
Lakini vile vile ukichukua matatizo ya Maalim
Serikali mpya ilikataa kumpa nafasi kusoma zaidi nje ya nchi. Badala ya kusoma, alifundisha katika skuli ya Fidel Castro kule Pemba. Alipokuwa mwalimu, aliona mwenyewe hali ya maisha kule Pemba na alianza kupinga mapinduzi. Kwa mfano, baba wake alipigwa sana na volunteer na marafiki zake wengi wamechoka kuendelea chini ya utawala ule na waliondoka nchi yao kwa siri. Baada ya kifo cha Rais Karume alipata nafasi kusoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ingawa maprofesa wengi wa chuo kikuu kile walifundisha utaratibu wa ujamaa, hakuunga mkono ujamaa moyoni. Alichaguliwa na Rais Jumbe kuwa msaidizi wake na baadaye akawa waziri wa elimu. Baada ya hapo, Maalim Seif anaelezea namna gani Rais Jumbe alipoteza urais wa Zanzibar na namna gani na kwa nini yeye alimpinga Rais Jumbe na pia namna gani alipata nafasi ya kuwa waziri kiongozi. Alipokuwa waziri kiongozi alisimamia mageuzi hapa Zanzibar na anaeleza matokeo mazuri yaliyotokea. Na pia anaeleza sana kuhusu mgawanyiko ndani ya CCM kati ya wale frontliners na wakombozi katika miaka 80. Mgawanyiko kati ya ambao wanataka mageuzi na ambao hawayataki ni muhimu sana. Maalim Seif anadai kwamba kwa sababu ya mgawanyiko huu Mwalimu Nyerere na wengine walimpinga, na pia kwa nini alifukuzwa wa serikali na chama tawala. Anakumbuka sana mazungumzo kati ya yeye na waheshimiwa kama Mwalimu Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, Idris Wakil, Samia Amour, Edward Sokoine, Salim Ahmed Salim na wengine. Katika kurasa 50, Maalim Seif anaeleza kuhusu historia Historia na utaratibu wa chama cha CUF na mapambano ya CUF kudai haki za chama cha upinzani. Hadithi yake inafika mwaka 2006 baada ya uchaguzi ya mwisho. Anasema kwamba alishindwa kupata urais wa Zanzibar kwa sababu chama tawala kimeiba uchaguzi mara tatu, na anaeleza namna gani uchaguzi uliibiwa. Hadithi ya Mzee Ali na Maalim Seif inatoa maswali mengi. Nini maana na matokeo ya mapinduzi? Nini maana ya haki ya binadamu? Nini ni taathira ya utumwa na ukoloni katika jamii ya Zanzibar? Kwa nini wananchi wa hapa waliuana? Kwa nini visiwa vya Zanzibar bado havijaona maendeleo makubwa? Nini uhusiano kati ya Zanzibar na Afrika, Asia na Ulaya? Inaonekana kwamba mapinduzi ya Zanzibar bado ni mpira wa siasa. Wazanzibari wanakumbuka historia yao tofauti sana. Wakati wa mapinduzi, wengi walikuwa tayari kujaribu kusahau ubaguzi na utumwa wa zamani au wakati wa ukoloni, lakini wengine hawakuwa tayari kusahau kwa sababu waliendelea kuona ubaguzi. Sina hakika kama kumbukumbu za utumwa na ubaguzi wa rangi bado ni muhimu sana kama ukumbusho wa mapinduzi. Lakini wengi hapa bado wanafikiri historia ya hapa ni kuhusu mapambano kati ya tabaka au makabila mbalimbali. Inaonekana kwamba historia ya hapa si hadithi kuhusu mapambano kati ya kabila au tabaka mbalimbali tu. Historia ya Zanzibar pia inaonekana kwamba ni hadithi ya mapambano kati ya mema na mabaya ya watu na namna gani watu wanalinda haki za binadamu. Natumaini kwamba kitabu hichi ni mwanzo tu, na natumaini kwamba wengine wa hapa watakuwa tayari katika siku za mbele kuandika hadithi zao, na mimi niko tayari kuwasaidia. Asanteni sana.
Asante sana Profesa Burgess. Nadhani sisi Waswahili hapa tumeridhika kabisa na Kiswahili cha Marekani huyu katika kueleza yale ambayo ameyakusanya kutoka kwa wanasiasa hawa wawili wa Zanzibar. Sasa baada ya kumsikiliza Profesa Burgess ambaye ameheshimu sana muda tuliokuwa tumempangia, kwa sababu hatutaki kuweka muda watu muda mrefu hapa, naomba sasa niwaite wenyewe wahusika, na tuanze na Sheikh Ali Sultan, na yeye aje atueleze kwa ufupi baada hivyo alivyoelezwa na Profesa Burgess, nini dhamira na kusudio la kutaka kuandika kumbukumbu za maisha yake, na kwa kifupi nini ujumbe ambao alikuwa anautoa kwa Wazanzibari na wasomaji wengine watakaosoma kitabu hichi. Sheikh Ali, tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sijaanza, napenda kwanza nitoe shukurani zangu kwa wajumbe walioko hapa tangu Dr. Salim, Profesa Haroub na huyu Marekani mwenzangu aliyeandika na Maalim Seif na mabibi wetu hawa na nyote wanaume na wanawake mliohudhuria katika hafla hii. Sisi dhamiri ni kuweka kumbukumbu kwa familia na kwa ndugu zangu Wazanzibari, wa Pemba na Waunguja. Mjue huko tulikotoka na mazonge yake tuliokuwa nayo na huko tunakokwenda, na rehma za Mwenyezi Mungu zitushukie. Katika binadamu, sisi binadamu makhluk tumeumbwa, sifa kubwa ni ya Mola. Mola ndio alkamalu lillah, Mola ndio alokamilika. Sisi tuna upungufu wetu. Tukiwa ni binadamu tunao upungufu. Kwa hivyo ikiwa tumekosea, tunaomba radhi, mtusamehe. Na kwa yale mema tuliyofanya muyakumbuke vile vile. Hakuna mtu anafanya mabaya tu peke yake. Maana nilipokuwa ninasoma Maalim Seif namsoma hichi kitabu, nikaona mimi Maalim Seif kumbe mtu kweli, mtu wa dini. Mie mpaka nilipokwenda Maka mambo na hususa hasa tulikiita ile jela tuliita chuo cha mafunzo. Kule ndani ilikuwa hakuna kazi, hatupewi mabuku. Ndio nikaanza kusoma Qurani kule ndani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutiwa ndani, kwa sababu nisingerejea kwake. Na hili alhamdulillah tumepata misukosuko, tumepata shida, maana si maskhara wakati huo. Hey, yeah. Lakini Mwenyezi Mungu ndio mkubwa. Mimi nimehukumiwa kifo, walionihukumu kifo wamekufa. Mimi niliohukumiwa kifo niko hapa mbeleni. Basi huoni ufalme ni wake Mwenyezi Mungu. Basi alhamdulillah. Sasa nyie vijana wadogo wangu, alokuwa mkubwa wangu, haya tumechoka sote, miguu yenyewe haishiki sasa hivi tunapokwenda na mkongojo. Lakini nyie vijana, umoja wetu, udugu wetu, taifa letu, na hususan Uzanzibari wetu. Na nikisema Uzanzibari ninagusia Mpemba na Munguja. Mimi mamangu katoka Unguja, babangu katoka Pemba. Nimezaliwa Pemba, nimekulia Unguja. Sasa mtanichana? Mpemba ende upande wake, Munguja ende upande wake, ndivyo hivyo. Basi nakuombeni tujenge umoja wetu, tushikamane, tudai haki zetu. Bila ya hivyo hatutofanya wajibu wetu. Mimi kusema kweli hata machozi yanataka kunitoka, ya ilahi ya Rabbi. Maana kila nikitazama naona kwanza nakaribia kwenda kaburini. Sasa nataka angalau nione haya maendeleo yetu yanavyokwenda, utulivu wetu unavyokwenda, usije ukaparaganyika. Mimi ikitokea ghasia ya Unguja tukaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, inaniuma. Naomba tuwe meno ya mbwa haya barabara. Kwani zamani sisi tulipokuwa tunajifunza siasa tunasema hivi, kuna contradiction namna mbili. Moja, among the people, miongoni mwa watu. Contradiction hii namna yake ya kutanzuliwa namna nyingine, na ile watu na maadui zao, hapo tayari vita. Chairman Mao kasema walk on two legs, nenda kwa miguu miwili, mmoja tengeneza salama na mmoja kaa tayari. Ukimuona mwenzako ananyolewa unasema nini? Barabara. Tukifata msimamo huo, na naamini Mwenyezi Mungu atatuteremshia rehema zake na neema zake kwa sababu ya nia zetu.
Zikiwa nia zetu ni kutafutana, wewe umefanya nini? Nikukosoe, wewe umefanya nini? Nikupi. Tuambizane. Hatukatai, ndio wajibu kuambizana. Hata katika dini yetu inatufunza hivyo, na naamini dini zote zingine ni hivyo hivyo, kwamba watu wanapokaa pamoja wakashauriana, wakazungumza, basi mafanikio yanapatikana. Lakini watu wanapogombana wakafarikiana, hatari. Mungu atupishe mbali na hatari hiyo isitokee. Mimi sipotezi wakati na maliza maneno yangu kwa kukuombeni tena. Niloandika mtanunua kitabu, mtasoma, mtajua nimeandika nini. Huyu mwandishi kaelezea ni maisha yangu katika umri wangu tangu nilipoanza kufahamu mpaka hii leo nimeandika. Yako mazuri ndani yake, yako mabaya ndani yake. Hiyo naamini, kwa sababu nimesema mwanzo, ukamilifu ni sifa ya Mola. Basi na sisi tusameheane tunapokosa na tushirikiane tunapokuwa tumetengeneza jambo la kheri. Hili ndio usio wangu kwenu kwa hisani yangu. Asanteni.
Asante sana Sheikh Ali. Jana nilipokwenda kumpa taarifa ya mwisho kuhusu shughuli hii, nilikuwa namtania mzee Ali, maana mimi mmoja katika watani wake. Nikamwambia usije pale ukaja ukatupa kasumba. Lakini bahati ya kutupa kasumba, akatupa mawaidha mema kwa ajili ya Zanzibar, na mimi nimesummarize vizuri. Anasema msemo wa Kiswahili, ni ya mbovu uharibu, lakini ya njema ni zabibu. Basi tuchukue wasia wa mzee Ali huo. Sasa baada ya kumsikia mzee Ali, naomba tumpe nafasi Maalim Seif naye atueleze kwa ufupi vile vile dhamiri za kuandika kumbukumbu zake na vile vile wasia wake kwetu, halafu tumpishe Profesa Haroub, yeye sasa akiwa hajaegemea kokote ndiye akatufanyia mapitio ya kitabu hichi baada ya kuwa amekisoma, atupe kile ambacho kakiona, mazuri yake, mapungufu yake. Lakini kwanza tumkaribishe Maalim. Maalim, karibu.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Salim Ahmed Salim, mzee wangu kaka yangu Sheikh Ali bin Sultan bin Isa, Profesa Haroub, Profesa Geri, wake zetu, waheshimiwa waalikwa, na mimi nianze kwa kutoa shukurani kwanza kwenu nyote ambao mmeuthamini mwaliko wetu na mkaweza kushirikiana na sisi katika uzinduzi wa kitabu hichi. Naona kwa wazee wangu kina mzee Moyo, nimefurahi sana kama kafika. Namuona hapa mzee Machano, namuona hapa kiongozi wa dini na viongozi wengine wa dini, wote tunashukuru kwa kutupa moyo huo na kuungana na sisi, na nyote nyingine asanteni sana. Lakini pia naomba nimshukuru Profesa Gary Burgess kwa kazi kubwa aliyofanya ya kuja Zanzibar mara kwa mara, kwanza kukutana na kakaangu Sheikh Ali na alafu baadaye kukutana na mimi, tukazungumza kwa vipindi virefu na akaweza akaandika vizuri yale ambayo tulimwambia. Asante Profesa. Lakini mshukuru vile vile Profesa Haroub kwa kukubali kufanya kazi ya mapitio ya kitabu. Ni kazi kubwa, na Profesa mnamjua ni mahiri katika kuchambua.
Naamini atakitambua vizuri kitabu hichi. Nimshukuru Dr. Salim Ahmed Salim, ni mtu mwenye shughuli nyingi, lakini alipoombwa aje awe mgeni rasmi hakusita, moja kwa moja alikubali. Lakini zaidi nimshukuru Mheshimiwa Ismail Jussa. Kama kuna watu walinisukuma sana mimi nitoe hadithi yangu ya maisha yangu, basi hakuna mwingine isipokuwa ni Ismail Jussa. Na yeye kwa kweli ndiyo aliyofanya mawasiliano na Professor Gary Burgess na kukubaliana kwamba nitoe historia yangu. Kwa hivyo wote nawashukuru. Waheshimiwa, niliandika kitabu hichi kama nilivyosema baada ya kushawishiwa, na mimi nikaona kwamba kuna haja ya kuandika kitabu hichi, sababu namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni miongoni mwa Wazanzibari wachache ambao nilipata nafasi ya kuitumikia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika viongozi katika juu kabisa huko. Maana ukiwa waziri kiongozi ni mtu wa pili tu kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo nasema ni miongoni mwa wachache ambao nilipata nafasi ile. Lakini pia nilipata nafasi ya kuwa kiongozi mkubwa tu wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia mjumbe wa Baraza Kuu, Halmashauri Kuu ya Taifa, na mpaka kwa mjumbe wa Kamati Kuu na mkuu wa idara katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo utaona kwamba nilipata mafanikio ya kuaminiwa na kujiaminisha na kuwatumikia Wazanzibari wenzangu na Watanzania kwa jumla. Lakini baadaye vile vile nikawa na misukosuko mingi tu na hatimaye nikamalizia gerezani kama alivyomalizia Sheikh Ali Sultan. Kwa hivyo ukiangalia maisha yangu utaona kuna mambo ambayo tunasema ni ya mafanikio, lakini pia kuna mambo ambayo ya misukosuko na mitihani ya kilimwengu. Yote hayo nadhani haitakuwa ni halali nikaenda kaburini ambapo watu wasiyajue yaliyofanyika. Lakini kama alivyosema Professor Burgess, haya maisha yetu yanaambatana vile vile kwa vipindi vyetu na historia ya nchi yetu. Kwa hivyo hujifunzi tu maisha ya Sheikh Ali Sultan au maisha ya Seif Sharif Hamad, lakini pia ni vipi wao waliangalia kipindi chao na mambo yakipitikana katika nchi yetu na jinsi gani tulivyokuwa nchi yetu inaendelea, wapi tulifanya vizuri kama taifa, wapi tulikuwa na kasoro kama taifa. Sasa haya nadhani yatakuwa ni mafunzo kwa vizazi sisi wenyewe na kwa vizazi vijavyo. Kwa hivyo kitabu changu niweza kusema ni ufupisho wa maisha yangu tangu nilipokuwa mtoto mpaka nikasoma katika skuli za msingi huko Pemba, nikaja hapa katika skuli ya wakati ule ikiitwa Government Secondary School, halafu tukahamia kwenye King George the Sixth School mpaka nikamaliza. Kumaliza form 6 63 mapinduzi tayari. Kwa hivyo muda mrefu wa maisha yangu ni kipindi hichi cha mapinduzi. Kuanzia nilipomaliza skuli tu mapinduzi tayari, na vipi mapinduzi yaliathiri kwa njia moja au nyingine maisha ya Wazanzibari. Hayo nimejaribu kuyaeleza kidogo, lakini pia nimeeleza katika kitabu hichi kwa ufupi jinsi gani nilianza kutumbukizwa katika siasa mpaka ikafika hadi, pamoja kwamba haikuwa ni chaguo langu kuwa mwanasiasa, lakini sasa nimefika pahala nimeoana na siasa, siwezi tena kuiacha siasa.
Yote haya nimeeleza katika kitabu changu. Sasa waheshimiwa, sitaki niseme sana, wale watakaojaliwa kukisoma kitabu watakisoma, lakini niseme moja la msingi ni kwamba ukiangalia kumbukumbu hizi, na sio kumbukumbu hizi tu, lakini hata kumbukumbu za wenzetu waliotangulia walioandika, kama Mheshimiwa Sheikh Thabit Kombo, Mheshimiwa marehemu Sheikh Ali Muhsin Ali na wengine wengi tu. Kinachojitokeza nini? Ni kwamba historia ya nchi yetu, historia ya visiwa vyetu imepita katika misukosuko mikubwa tu, na kwa kweli jambo ambalo hatuna budi tujifunze ni kwamba tumekuwa na migawanyo katika nchi yetu. Sisi wenyewe Wazanzibari tumekuwa tukifitiniana sisi wenyewe kwa wenyewe. Matokeo yake tumejenga kutokuaminiana, na nadhani ndio msingi, ndio mzizi wa fitina zote tulizonazo katika nchi yetu. Kwa hivyo hatuna budi kama Wazanzibari kwa jumla wetu kujidurusu, kujiangalia na tuone kwamba je, tunatumia vipi mafunzo ya historia yetu ili kutuendeleza mbele, ili kujenga umoja katika nchi yetu. Hilo ndio jambo la msingi. Dr. Salim na mimi tulipata bahati ya kufanya kazi pamoja, na sote ni mashahidi wa vipi hizi tofauti na hizi kutokuaminiana kuliathiri kwa kiasi kikubwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hivyo nadhani tuna mengi ya kujifunza sisi tulio hapa na vijana wetu, lazima tujifunze sasa hivi vipi tunasonga mbele. Hilo ndio la msingi kabisa. Mimi naamini kabisa hakuna jambo kubwa kama Wazanzibari kusahau tofauti zao. Yashaupita yashapita, yashalopita si ndwele, tugange yajayo. Hilo ndio la msingi. Wala naposema kwamba tujenge umoja, sina maana kwamba sote tufikiri sawa sawa. Hapana, kila mtu atakuwa na mawazo yake, kila mtu atakuwa na itikadi yake, kila mtu atakuwa na dini yake, lakini kituunganishe Uzanzibari wetu na mustakabali wa nchi yetu. Wenyewe wazungu wanasema unity in diversity, na inawezekana kabisa kuwa na unity in diversity. Mimi nina hakika kabisa tukuweza kushinda vikwazo vyote hivyo, tukajenga umoja, masuala ya nchi yetu kubadilika na sisi kuwa ni jamii ya mfano duniani, kwa kweli haitochukua muda mrefu kabisa. Kwa hivyo kubwa ambalo naloliomba na naloomba kwamba vijana hasa sasa hivi tutoke katika ile box, kufikiri katika lile ile sanduku lile lile tu, tutoke katika box. Sasa hivi lazima tuangalie maendeleo ya nchi yetu, kwamba tumeona hizi tofauti hazikutufikisha pahala, imetuletea madhara zaidi kuliko faida. Kwa hivyo tutoke huko tusonge mbele. Tukifanya hivyo, mimi naamini kabisa kabisa tutaweza kuleta maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kijamii na maendeleo mengine yote kwa muda mfupi katika nchi yetu. Mimi kwa kweli nitafurahi hata nikifa leo huko kaburini nikaona kwamba nikapata ibra kwamba saizi Wazanzibari wameungana na nchi yao. Sasa hivi kila mmoja anaishi maisha mazuri, anaweza kumudu maisha yake, hakuna fitna, hakuna bugdha. Nitafurahi sana, watu wanaheshimiana, nitafurahi sana kuona kwamba hadhi ya Zanzibar inarudi kama ilivyokuwa huko nyuma. Tunakuwa na elimu ya hali ya juu, iwe ni vigezo kwa wenzetu katika, kwa sababu sisi wachache tukiamua kutumia rasilimali zote katika mambo hayo kuiboresha elimu yetu, haitochukua muda mrefu Ikawa ni mfano kama tulivyokuwa huko nyuma, kuona kwamba vijana wetu wote kwa kweli kila mmoja ana ajira ya heshima na anapata maisha yake mazuri. Kwa hivyo tukifanya hayo, mimi naamini kabisa waheshimiwa, tujifunze kutoka kumbukumbu hizi kwamba wakati umefika sasa hivi tuungane, tuwe kitu kimoja. Asante sana.
Asante sana Maalim, nadhani ujumbe umefika. Hata hii hadhira iliyokuwa hapa ni ushahidi wa umoja wa Wazanzibari hapa. Wako Wazanzibari waliotokana na misingi tofauti ya itikadi za kisiasa, wa makabila tofauti, wa dini tofauti, wa rangi tofauti. Na hii ndio Zanzibar imewakilishwa vilivyo hapa, kuanzia kwenye meza kuu mpaka chini kwenye hadhira hii. Kwa nadhani ujumbe umefika. Sasa baada ya kusema hayo, ni zamu ya kumsikiliza Professor Haroub Othman. Profesa aliniomba kwamba kwa sababu kitabu chenyewe kimeandikwa katika Kiingereza, kufanya kazi ya mapitio kwa Kiswahili na kuwa kazi kidogo, kwa sababu inabidi afanye kazi mbili kwa katika kipindi kifupi tulichomuomba, ya kufanya mapitio na kutafsiri. Kwa hivyo akasema pale ambapo itamuia vigumu kutumia Kiswahili peke yake, anaomba radhi kwamba ukumbi huu mkubalie atumie ama zaidi Kiingereza au lugha zote mbili kufikisha ujumbe wake. Baada ya profesa kutoa mapitio yake, na tutampa muda kidogo kwa sababu wengi hawajapata nafasi ya kukisoma kitabu hichi. Yeye ndiye atakayetupa mwangaza yale kwa humu ndani. Tutapata nafasi na sisi tuko hapa kuuliza maswala, kuomba ufafanuzi au hata kutoa michango mbalimbali kwa muda fulani, na baadaye mwisho tutawapa nafasi waliokiandika kitabu hiki na yeye aliyofanya mapitio waweze kuzijibu hoja hizo, alafu tutaagana. Profesa Haroub, karibu jukwani lako sasa.
Assalamu alaikum. Mbali ya hilo ombi ambalo nilimpa Bwana Yusuf, kuna mambo mawili nitaka kusema. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa ndugu yangu mwenzangu Yusuf kwa kuonyesha imani na kunitaka nipitie kitabu hichi. Kusema kweli, draft za kitabu hichi nilisoma zamani, nafika miaka, was it 2 years? Nafika miaka miwili iliyopita. Thomas kwa ridhaa ya waandishi wote wawili aliniletea kitabu hichi. I mean, ilikuwa wakati ule tu mimi nilifikiri ni vitabu viwili tofauti. Akaniletea nikasoma, na halafu baadaye Thomas na Alhaji Ali Sultan tukakaa pamoja ofisini for 3 hours, tukakipitia kile kitabu, nikawapa maoni yangu and so on. Bahati mbaya sikupata kukaa na Maalim Seif, nikampa maoni yangu wakati ule. Kwa hivyo hilo ni moja. La pili, kwa vile ni mkusanyiko wa aina yake hapa Zanzibar, napenda kutamka kitu kimoja katika maisha yangu ambacho Ali Sultani alishughulika nacho sana. Niliwahi kusema haya miaka michache iliyopita tulipofanya memorial evening ya babu baada ya kufariki pale chuo kikuu, lakini sikupata kusema katika ukumbi wowote hapa Zanzibar. Ali Sultani katika maisha yangu alinisaidia kwa sababu kutoka kwangu nje kwenda masomoni ni kwa sababu ya Ali Sultani. Akiwa kama trade unionist alikuwa anakuja pale Baraste, walikuwa wa Siemens wengi pale, anakuja anazungumza nao. Sasa mwenzangu mmoja akanambia, bwana, kuna scholarship za kwenda Urusi, lakini muone Ali Sultani. Nilikuwa simjui.
Siku hiyo akaja pale, baada ya kuzungumza zungumza akawa anaondoka, nikamfuata pembeni, nikamwambia bwana, nasikia una scholarships za kwenda Urusi. Mimi wakati huo niko Betrasi Teachers Training. Akasema kweli zilikuweko, na mimi sasa hivi in fact natoka kutoka Cairo, nimeshapeleka katika ubalozi wa Urusi Cairo. Siku zile kabla ya mapinduzi, kabla ya uhuru, nchi zote hizi bado wakoloni, embassy ya karibu ilikuwa ni Cairo. Lakini akaniambia kuna scholarships nyingine za kwenda China, lakini hizo nenda kamuone babu. Sasa babu akatokea akaja safari moja chuo kikuu, I'm sorry, Betrasi kutoa lecture. Tulikuwa na debating society pale, tukialika watu kina Dr. Ahmed Rashid, Dr. Kingwaba, na tukamwalika babu akaja kutoa lecture pale. Sasa mimi nilikuwa ndio chairman wa hadhara ile. Nikakusanya picha tatu za Marx, Lenin na Marx, Lenin na Engels, nikazifungisha pamoja, nikampa babu kama zawadi. Of course you are talking to the converted. Sawa, nikampa, akaenda zazo ofisini. Sasa kumbe alipokwenda ofisini kule akasema, la, mimi sikujua kama kule Betrasi kuna watu wenye mawazo haya. Sawa bwana. Kwa hivyo nilipokwenda tena kumwambia juu ya kutaka kwenda China na hivyo haikuwa shida. Sawa bwana. Lakini China nilikwenda sikusoma, maana alisema hamna nafasi ya kusoma. China nilikwenda nikafungua mimi na marehemu Miraji Mpatani na marehemu Abdurrahmani shemeji yake Moyo, Abdurrahmani Hamdani, Abdurrahmani Gae, tukaenda tukafungua Radio Beijing Swahili Service. Alafu baadaye ndo nikaenda Urusi tena na mengine tena ni historia. Lakini kitu nilichokuwa nataka kusema hasa kwamba namshukuru kweli kabisa kwamba ingekuwa si mwanya huo alionionyesha Ali, sijui ingekuwa wapi leo. Sasa, first of all, let me congratulate Comrade Ali Sultan Issa and Maalim Seif Sharif Hamad for the publication of their memoirs, and to thank Thomas Burgess for the wonderful job of putting the two gentlemen's reflections on paper. It is unfortunate that the idea of our leading personalities in education, politics, the arts, etc., to putting down on paper their experiences and reflections has not yet taken root in our society. Very few people have published their memoirs. If I'm not mistaken, so far it is only Ali Muhsin Barwani, Thabit Kombo Jecha, John Okello, and Maulidi Mshangama who have had their stories told. One gets glimpses of Abdurazak Gurnah's life from his novels, and Ahmad Shafi Adam in Haini shows us his life in prison. He is now coming out with an autobiographical note, the draft of which I had the privilege of reading, which traces his life from his student days at Beit Ras to the present. To surface in Harare to write his memoirs. But on the way there, he stopped in Dar es Salaam and got himself snared with the NCCR Mageuzi elections campaign, and that was the end. Said Natepe has revealed that he has written the story of his involvement with the 1964 Zanzibar Revolution, and that the draft is wrapped up in his pillows to be published after his death. But this is unfair, because those others who are also involved or affected by the revolution might not be there to authenticate his story's accuracy. Ali Sultan has been an icon Of our independence struggle. And even though he was not physically in the country when the revolution took place, he was one of those who played an active role in laying the intellectual and political basis for the revolution. It is difficult to talk or write of the political history of these islands in the period from 1950s to the 80s without mentioning Ali Sultan Issa. Ali was the first Zanzibari to have crossed what was known then as the Iron Curtain, that is the countries of socialism, having participated in the World Youth Festival held in Moscow in 1957. He later on visited China, Vietnam, and Czechoslovakia. He was the first Zanzibari to have visited socialist Cuba. During his many visits to the socialist countries, he met and was able to interact with the giants like Mao Zedong, Ho Chi Minh, Fidel Castro, and Che Guevara. He spent years in Egypt and thus met Gamal Abdel Nasser. These were the personalities who not only transformed their societies, but had a great influence on the world stage in the second half of the 20th century. While living in Britain in the 1950s, Ali joined the Communist Party of Great Britain, being one of the three Zanzibaris to do so, the others being Dr. Ahmed Rashid and Jamal Ramadan Nasib. Upon his return to Zanzibar, he got involved with the trade union movement and the Zanzibar Nationalist Party. He and his lifelong friend, Comrade Abdurrahman Babu, were very much instrumental in networking the ZNP with the outside world, having opened a ZNP office in Cairo and later in Havana. The ZNP was a broad church that included people from different classes, backgrounds, and identities. What united all of them was their rejection of the British colonialism. Within the organization, there were also people, to quote Amilcar Cabral, who knew where the struggle for political independence ends and the struggle for social liberation begins. Ali Sultan belonged to this school of thought, which believed that the struggle was two-phase phenomenon. One, the attainment of political independence, and to be followed by the construction of socialism. Within the ZNP, things did not work out the way that Ali Sultan and his friends thought they would. With the imprisonment of Abdurrahman Babu, the ZNP General Secretary, by the colonial government, there was removed from the political scene the chief organizer of the party and the architect of its leftist leanings. This gave room for the conservative elements within the organization to consolidate themselves, and by the time Babu was released from prison, the battle lines had already been drawn for the capturing of the party's soul. The conservatives provoked the situation by expelling Ali Sultan from the party, and the leftist elements decided to walk out of the party and form their own political party called Umma Party. In both oral and written political history of Zanzibar, this stage has never been fully explained or analyzed. One would expect that the people who are involved, like Ali Sultan, would inform us of the issues that were at stake and the positions of every personality. Instead, we are only getting a general statement that it was a struggle between the progressives and the conservatives. We are not told why people like Maulidi Mshangama, in whose house the Umma Party was launched, never resigned from the ZNP and joined Umma Party. Or why Dr. Ahmed Idarus, who ideologically was very close to the leftists, decided to remain with the conservatives. These two were members of the National Assembly, and if they had resigned from the ruling alliance, it would have very much affected the workings of the government and might even have changed the course of history. Zanzibar's road to independence was a bumpy one. Independence was attained on 10th December 1963 with the Sultan as a head of state. On 12 January 1964, a radical revolution took place which not only overthrew the ZNP-ZPP coalition government, but immediately abolished the monarchy. What surprised many people outside the islands was how could there occur a sudden revolution barely 1 month after the attainment of political independence. The first action of the revolutionary government was to abrogate the independence constitution of 1963 and proclaim a constitutional decree, Decree number 5 of 1964. The Revolutionary Council became legislative, executive, and judicial organ. The Afro-Shirazi Party was declared a sole political party, and the thin line separating the state from the party was removed. The Zanzibar Revolution has been consistently described as a racial one and as a culmination of the struggle between the minority Arabs and the African majority. But that is only half the truth, and a distorted half-truth as well. If we accept Lenin's definition that every political struggle is a class struggle, we can see that behind the so-called racial revolution, there was a class war. The point about pre-revolution Zanzibar is that racial differentiations were parallel with class divisions. As one scholar has remarked, the revolt appeared to be a classic one, having been staged, quote, in an area where political, economic, and social conditions favored its institution and guaranteed its success, end of quote. And as Michael Losche stated in his book, Zanzibar: Background to the Revolution, published in 1965, the revolution set as its objective, quote, to infuse the society with radical socialism, radical socialist methods, stressing class and national solidarity rather than race, end of quote. All records indicate that the Umma Party was not involved in the planning of the revolution. But according to Babu, the comrades intervened to broaden, quote, into a serious social revolution with far-reaching political, social, and economic objectives. But would not their role be much more enhanced if they maintained the independent existence of their political party and served it with no questions asked until he was devoured by it? But were there no mistakes that both the revolution and he himself had committed that needed explanation? One heard of harrowing stories on education at the time when Ali Sultan was a minister of education. Seif Sharif, in his story, strongly blames Ali Sultan for the decline of the education standards. Why Ali has not offered us an account of his performance during this period. While I fully commend Ali Sultan for opening his heart to us all, there are two major criticisms, though, I have to make. Ali has witnessed all the major developments that have taken place in these islands in the last 60 years, some of which he had taken active part in either promoting or implementing them. Yet he offers us no analysis of all those developments, nor the rationale for the decisions that he and his colleagues had taken. The second criticism is that it is true that we want to understand Ali as a whole person, his background, his ideas, and his biases. I do not think any of us, though, wanted to know what was happening in his bedroom.
I had once jokingly remarked to former Zanzibar President Aboud Jumbe that Seif Sharif Hamad was his creation, and quoted to him the Swahili saying, ugonjwa wa kujitakia mtu haambiwi pole. Unlike a number of us of his generation, who during our student days were involved in political discussions and debates, Seif, when he was a student at Beit Ras, was apolitical. Interesting though, that during 1985 elections, this was used for and against him. There were some of his former schoolmates, now turned political rivals, who said the man was a newcomer in politics and therefore not fit to lead. And those who say that that was the plus for him because he was not tainted with past partisan politics. Seif Sharif Hamad completed his studies at the University of Dar es Salaam with first class honors degree. The university, under the staff development program, wanted to retain him to pursue postgraduate studies and to join the teaching staff. But Aboud Jumbe refused this, and Seif had to return to Zanzibar. Soon, Jumbe took him as his personal assistant and thereafter as his minister for education. This was an interesting time in the life of Zanzibar. Jumbe, and this is testified by Seif Sharif, feeling that he would not succeed Nyerere as president of Tanzania, stirred up Zanzibar nationalism. While it is a fact that there are genuine grievances in Zanzibar vis-a-vis Tanzania, what Jumbe was trying to do was to use this nationalism for his own political ends. Seif narrates in full what happened in Dodoma, but he does not tell us what and how he and Ali Haji Pandu, the later Mlo, Khatib Hassan, and others with different backgrounds managed to come together and conspired with no knowledge of Jumbe and the security system. Seif has undergone a torturous period. Others like Kwame Nkrumah, Jawaharlal Nehru, and Nelson Mandela moved from prisons to State House. Seif was taken from seat of power to prison. Unlike Ali Sultan, who has now retired from active politics, Seif Sharif has still a long life in active politics. One can also not exaggerate to say that Seif is an important factor in these islands and Tanzania in general. Seif commands the respect and following of thousands and thousands of Zanzibaris. In the pages of this book, Seif set out his views on revolution, the union, and the future of Zanzibar. The idyllic picture he portrays of pre-revolution Zanzibar differs with the experiences that some of us faced. The revolution was inevitable. Seif maintained that the ZNP-ZPP alliance could have wooed Abeid Karume and thus avoid the revolution. But according to Jumbe, this was tried after the January 1961 elections, when Karume instructed Jumbe and Saleh Sadalla to go to Pemba to talk to Mohamed Shamte to form a coalition government with the ANC. The result, as we all know, was that the ZPP itself was split into two. Two members went and joined the ZNP alliance, and one member went and joined the ASP. Even after the July 1963 elections, Othman Sharif and Hasnu Makame went to talk to Shamte to try and form a coalition government of the three parties. But Mohamed Shamte insisted that they joined the ZPP as individual members, not as a bloc. And therefore, this was also tried but not worked out. What I'm saying, therefore, is that the revolution was really inevitable. Given the circumstances and the conditions which were then prevailing, one could not see a peaceful and constitutional way of majority rule in these islands. The other point is that the question of the union, Seif maintains that the union was a conspiracy of Nyerere. This, of course, is an issue that all of us have been involved in and discussed very extensively. What I can say is that there is a lot of literature that has come out on this issue. There's also the question which I know is very much passionately discussed and in these islands, and this is the question of the legitimacy of the union. Seif maintains that when he was a chief minister, he went through all the files and so on, and he has not seen any document testifying that the Revolutionary Council did meet and ratified this. In my own writings, in the writings of Professor Shivji, Professor Chris Maina, and others, we have fully discussed this. What I usually like to tell people who question the legitimacy of the union in the sense that it was not discussed is that we have people like Hassan Moyo, Hamis Abdallah Amer, Ramadhani Haji, who is the fourth other, Said Natepe, and there's another fifth guy who is still alive, Hamis Semed, is it? I don't know. There's somebody still alive. Hamid Amer. These people are still alive. Why don't you invite them and for a discussion so that they can really tell us whether these things were discussed and so on? Because from my own source, and one of my sources here, is that the document was brought before the Revolutionary Council. Salim Rashid, who now says no, but Salim Rashid was given that document. He read it before the Revolutionary Council. It was discussed. In fact, one of my sources goes even further and says, in fact, that apart from the Revolutionary Council, the document was discussed first by the Committee of 14, of which he was a member. So that is an issue that we can discuss. And of course, and as I said, I know there's a lot of debate going on in this issue and so on. My last point is that I want again to thank the main architects of this work, Maalim Seif Sharif and Comrade Ali Sultan, for bringing out this work. I would want to encourage others to do the same. I have been talking to my good friend Salim Ahmed Salim for the last, I don't know how many years, that he should sit down and write his own memoirs. And I'm saying it here. Thomas has offered himself to be able to help all those who want to do that. I have offered Salim my services if he decides to do that. So I would suggest that people should do that. But most important is that also some of us who happen to know how to read and write, perhaps we can also help not only the politicians putting down their memoirs, but there are people in our societies that need their story be told. People like Idi Abdallah Farahani. Bakari Abedi, unfortunately, I'm told he's very sick, he will not be able to do that. People who have contributed not only in politics, but also in the arts, in education, in so many other fields. They also need to tell their story. Thank you.
Nadhani baada ya kumsikia Profesa Haroub mtakubaliana na mimi kwamba chaguo letu halikuwa baya, ilikuwa chaguo safi kabisa kwa kufanya kazi ya kutupa mapitio ya kitabu hiki. Profesa Haroub, asante sana. Sasa ni zamu yenu. Huku juu kumeshasemwa sana. Kwa hivyo katika programu yetu, kabla ya kuingia katika uzinduzi rasmi ambao ni kitendo kidogo tu, lakini ndio cha msingi hapa, tunaomba sasa mliokuwa hapa, kama kuna mtu ana suala, ikiwa ni kwa Profesa Burgess Kwa Maalim Seif, kwa Sheikh Ali Sultan au kwa Profesa Haroub unafanya mapitio, basi ruhusa kuuliza swala ikiwa mtu ana maoni au ana lolote anataka kutueleza, lakini lenye mnasaba na shughuli hii, hilo ndio la msingi. Tusije tuka mara nyingine kidogo watu tunajisahau sahau. Kwa hiyo tuzungumze ile ambalo limetuleta hapa na yale ambayo yamezungumzwa hapa. Baada ya kusema hayo, naomba sasa ili nichukue mwenyewe, nichukue rungu hapa niongoze, lakini sina kupiga watu. Kwa hivyo naomba yule ambaye anataka kuzungumza, kuuliza swala, kuomba ufafanuzi au kutoa maoni, aonyeshe mkono alafu tutachagua. Naomba nianze na Mzee Ussi Khamis.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ajili ya hafla hii, na nitakwenda moja kwa moja kutoa maelezo machache kuhusu mnasaba wa shughuli hii. Profesa Haroub pale alipokuwa anazungumza alimshukuru sana Sheikh Ali Sultan, na alisema kwamba yeye ndiye aliyesababisha yeye kusafiri kwenda nje kupata elimu. Na mimi kwa upande wangu sina budi kumshukuru Sheikh Ali Sultani kwamba na mimi vile vile msaada mkubwa sana nilipata kwake yeye, na ndiye aliyenipa barua ya mkono kupeleka ubalozi wa Urusi wakati tuko Cairo, na alifanya vile kwa kuombwa na marehemu Rashadi Ali. Huyu kijana anatoka Pemba, unamfahamu, wazee wake nawajua, hebu msaidie ende Urusi. Pale pale kakuta karatasi kwa mkono, akanambia nenda kupeleka balozi wa Urusi. Nashukuru kwa hilo. Na naunganisha msemo wake aliyosema kwamba naomba watu washikamane wawe wamoja, na nina hakika alifanya vile kwa kutegemea kwamba yeye haimsaidii Usi, lakini anasaidia Zanzibar, na hilo nashukuru sana. Kuna jambo moja ambalo katika historia ya Sheikh Ali Sultan nikitaka ufafanuzi kwake, kwa sababu mengi sana anazungumzwa nje. Wakati anatumikia serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, inasemekana alikuwa mkuu wa wilaya mojawapo Pemba. Alikuwa mkuu wa wilaya mojawapo Pemba, na wakati ule ilikuwa ni vuguvugu moto moto wa mapinduzi, na utawala siku zile ulikuwa ni wa kimapinduzi mapinduzi zaidi kuliko wakati wote. Sasa mengi yanazungumzwa kuhusu yeye kuhusika na utendaji wake wa kinguvu nguvu wa kimapinduzi mapinduzi kule Pemba. Sasa nikitaka tufafanulie, hii yanayozungumzwa ni kweli au anazuliwa tu? Kwa sababu amefika kuomba msamaha kwa makosa aliyoyafanya. Sasa katika msamaha ule anachanganya na yale yaliyotokea Pemba ambayo anasababishwa, ambayo inaambiwa na yeye aliyesababisha. Na kuhusu Maalim Seif Sharif, bahati nzuri namuelewa uzuri sana, tumefanya kazi pamoja wakati yuko Ikulu kama msaidizi wa rais kule, kwa waziri wa elimu, na mimi nilikuwa katibu mkuu wa Baraza la Mapinduzi. Tulikuwa tunafahamiana uzuri sana na tunaelewana uzuri kiutendaji na kifikra. Kwa bahati nzuri tumeishi nyumba moja Mshangani. Mimi niko ghorofa juu, yeye yuko katikati. Na tulikuwa tukishirikiana sana mpaka ilipofika marehemu Abeid Rais Karume kuliwa, tulijifungia ndani tukaanza kuulizana kuna nini, kuna nini. Ila nafahamu na najua msimamo wake wa mapenzi ya Zanzibar. Anajitahidi sana, lakini kwa bahati mbaya watu hawamfahamu, viongozi hawamfahamu. Na kuna viongozi wengine ambao walishiriki kwa mapinduzi, katika mapinduzi. Na azma ya mapinduzi ilikuwa ni kuleta umoja Maendeleo na mshikamano wa Zanzibar. Sasa sifahamu, yani sifahamu wale waliokuwa na fikra ya mapinduzi ya kuleta maendeleo, kwa nini wasimuunge mkono Mheshimiwa Seif Sharif Hamad katika struggle yao? Au si kweli ile azma ya mapinduzi walio participate walikuwa na nia yao nyingine, sio ya kuleta maendeleo? Na Mheshimiwa Seif Sharif, labda utufafanulie jitihada gani unaichukua kuwaelimisha hawa waliobakia wa mapinduzi, lengo hasa la struggle yako na ukweli wako, ili na wao wakufahamu na wao waeleze wenzi wao katika hii serikali. Asante.
Na vile vile nimefurahi kule meza kubwa kuna watu wazito wenye historia refu sana. Nashukuru. Lakini mimi nataka kuanza kwa kutoa shukrani vile vile. Nataka kuanza kwa kutoa shukrani vile vile kwa Bwana Ali Sultan kwa kuweza na mimi kunisaidia. Chimbuko limeanza kwa Bwana Ahmed Yahya na Badawi Kulateni, wakanisaidia na mimi nikapata kwenda kusoma Ujerumani. Na nashukuru sana. Vile vile nashukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru katika vijana waliopata bahati, nadhani mimi mmoja nimepata bahati kufanya kazi karibu na viongozi wote toka Mzee Karume mpaka anaendelea na hivi sasa. Na vile vile nimepata bahati kufanya kazi na Maalim Seif pale Dodoma. Nimekuwa katika chama mimi miaka 10. Yeye amekuwa mkubwa wangu pale. Kwanza yeye alikuwa mtu wa kawaida, akapanda katibu msaidizi mkuu, akawa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, kamati kuu, mkuu wa idara. Na sisi pale tulikuwa tukimuita Sokoine mdogo, maana alikuwa na sijui niseme kipaji au kitu gani, lakini alikuwa na uwezo mkubwa, akapata sifa kubwa pale, tukawepo pale. Kwa hivyo mimi namjua sana Maalim Seif vile vile. Vile vile nashukuru, namjua Mzee Karume kwa sababu niliwahi kuwa mwandishi wa habari pale Ikulu, alionipeleka huyu bwana hapa. Nimefanya kazi na Mzee Aboud Jumbe wakati ule kuna kamati inaitwa ya udhibiti, kamati ya udhibiti na nidhamu, mimi nilikuwa katibu wake, mwenyekiti alikuwa Paul Sizingwa. Vile vile nilipata bahati kwa katika kamati ndogo ndogo nyingi sana za secretariat ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nilikuwa mwandishi pale, na vile vile nimepata bahati hata kusimamia kitabu cha Sheikh Thabit Kombo na Bibi Mdundo pale. Mimi ndio nilikuwa maagizo kukusanya kumbukumbu nyingi tu, na mimi nilitoa maandishi ya wale nilifanya mimi, nashukuru sana. Lakini ninachoona mimi tatizo sio historia per se ya Zanzibar, kwa sababu sote tunakubali kwamba historia ya Zanzibar ni controversial. Sote ukisoma ile ya ukoloni, ukisoma ya katikati, hata ukisoma ya Princess Salme ile, ukisoma kutoka kitabu chake, ukikisoma ni controversial. Lakini vile vile hata ukichukua vitabu vya Babu ambao Profesa Haroub amefanya mapitio, utakuta nao ni controversial. Lakini ukisoma makala vile vile ya Babu na kadhalika, kwa mfano kuna makala nafikiri amehariri Profesa Babu akafika kushauri kwamba kunataka kuweko na third party, third force na vitu kama hivyo. Lakini vile vile ukichukua matatizo ya Maalim Seif mpaka akafika kufukuzwa katika chama, na wakati ule kadhi ya Aboud Jumbe, bahati nzuri mimi nilikuwepo, anafukuza Maalim Seif, mimi nipo pale Dodoma, Aboud Jumbe nipo, bahati nzuri nikachanganywa na kaka yangu, mimi nikatoa ndani siku mbili, siku ya tatu kapelekwa transfer Masasi. Yako najua mambo mengi sana, lakini sina haja ya kueleza hapa. Lakini niloliona mimi kubwa kwa Wazanzibari ambao sasa hivi bado nimo serikalini, sina haja ya kusema, najua mambo mengi tu, lakini tatizo ambalo naliona, nashukuru viongozi wanahimiza umoja, wanahimiza Zanzibar, lakini tatizo ambalo naliona Na siogopi kusema, nasema problem ni viongozi wa Zanzibar ni problem. Wengi wanafiki. Na ninasema hivi kwa ushahidi na ushahidi wa kutosha. Na kama nilivyosema mwanzo, napata bahati naingia katika kamati hizo mbalimbali, hata leo ni katika kamati za muungano nini. Tatizo ni baadhi ya viongozi wetu wa Zanzibar, tena kutoka vyama vyote, ni tatizo la urafiki. Sasa mimi katika contribution nikawa najiuliza hapa, Mzee Ali amesema vizuri sana, Maalim Seif amesema vizuri sana, nikawa najiuliza hata Professor Haroub ambaye mimi namshukuru sana, ni mtu ambaye mwadilifu, lakini tutafika wapi kama tunapigana vita ndani wenyewe? Mzee Ali hakueleza hapa. Sasa kama katika kitabu chake angeeleza yale mapungufu, matatizo, involvement na hata pati ya bara, kwa sababu mimi naona sasa hivi problem kubwa ni muungano kuliko hata hayo mapinduzi. Mapinduzi yashapita. Mapinduzi yana mambo yake yashapita. Rafiki yangu Usi pale ameeleza kweli, lakini je, alikuwa involved Bwana Ali peke yake pale Wete? Wako walioua wengi tu. Yasemwe. Naona, lakini sasa hivi tutazame mbele kama alivyosema Mzee Ali, kitu gani tunaweza kutanzua nchi yetu na vipi tutatoka katika muungano? Nasema makusudi, nasema si muungano kwa maana hauna maana, hapana, umoja ni nguvu. Lakini ukisoma historia ya nchi hii, hata wakati wa sultani, siku moja kuna mzee mmoja kalia machozi pale Marikiti, anasema si bora wakati wa sultani kuliko sasa hivi. Kitu gani? Kuna machinga pale wamemtukana na wao wakamtukana. Sasa ikaja ile kama alivyosema Maalim Seif, sijui kama ubaguzi wa kitu gani, lakini ikaja Uzanzibari na kutoka bara. Lakini sasa hapa issue, nani kafanya hali hii? Ni baadhi ya viongozi wa Zanzibar. Kuna tatizo la uraia, nani kafanya? Ni baadhi ya viongozi wa Zanzibar. Lakini sasa hivi kuna mfumo huu wa vyama vya kitaifa. Mimi siku moja rafiki yangu Jussa, tunazungumza sana na Jussa, mimi nikamwambia mwambie Maalim Seif ahame kule Dar es Salaam aje hapa. Fight yake afanye hapa. Lakini akiwa kule, maana yake anakubaliana na huo mfumo wa CCM wa vyama vya kitaifa. Kwa hivyo Zanzibar itabakia pale pale. Tumetoka katika British Protection, tuko katika Tanganyika Protection. Naona sasa hali hii
Na kuomba kidogo jitahidi kufupisha.
sasa hali hii haitusaidii. Lakini la mwisho ambalo nataka kusema, kama kweli tunaweka sawa historia ya Zanzibar. Mimi nimesoma vitabu vingi sana, vingi sana sana. Hata kitabu kimoja ambaye amehariri Professor Haroub kile cha Zamo ndio nakisoma sana na vingine vingine sana. Lakini mle ndani utakuta mtu kama Dr. Salim. Nani anajua? Mheshimiwa nisamehe sana. Nani anajua kama Dr. Salim kupigwa majungu kwake chimbuko lake Zanzibar? Nani anajua? Sasa useme kweli, nani anajua? Naona? Lakini vile vile nani anajua kadhi ya Aboud Jumbe mpaka kufika kufukuzwa? Wengi wanafikiri labda Seif Sharif au nani, lakini kuna mambo kuna kamati zile za frontliner sijui na watu wamekuwa involved ndani mno. Sasa mimi nasema kama kweli kusaidia vijana, basi mambo haya yawekwe wazi, yaelezwe ili vijana wajue na wao wapate msimamo wa kuweza kupigana. Na mwisho ni swali, namuuliza Maalim Seif, alisema vizuri hapo, alisema kwamba Wazanzibari washikamane, tutizame nchi yetu, na akaungama kwamba akiwa kaburini kama atapata wahai au anything kuona kwamba basi Wazanzibari wako huru, wanapata maisha mazuri, wanapata neema.
Mwisho kabisa.
Sasa namuuliza swali, kwa sababu yeye bado yuko katika active politics, haya yatakuja vipi wakati, kwa mfano sisi tumo katika union, lakini kila kitu katika union kimebanwa. Hata jana kama wako wanafuatilia baadhi ya wakilishi, Chief Minister pale alicomplain akasema naogopa Kasema pale kulikuwa na mabishano ya pasenti hizi kati ya Bank of Tanzania na documents na nini. Sasa mimi nikacheka, nazo mie documents hizo haziko katika serikali, mimi nazo. Anazungumza Profesa Haroub, mimi ninazo, mtu anataka na aje. Mimi ninazo mpaka saini ya Jomo Kenyatta na Mwamini Shamte walotia saini baina ya Zanzibar na Mombasa, ninazo nyumbani. Mimi na library ndogo nyumbani, ninazo pale. Juu sasa nimekupa mie. Namuuliza swala maalim sasa. Katika hali hii sisi tufanye nini? Wazanzibari wafanye nini? Kwa sababu hatupingi muungano. Sisi, mimi naona hata issue ya makabila ya Zanzibar is irrelevant. Mimi experience tu, nenda mazikoni. Zile rangi unaziona pale utapenda we. Nenda shughulini, nenda kwenye matarabu. Mimi sioni kama hii ni issue. Lakini naona issue kama alivyosema mwanzo, problem ni baadhi ya viongozi. Na vile vile namuuliza Maalim Seif, sasa tufanye nini kama chama cha CUF kwa mfano kinajikita Dar es Salaam, chama cha CCM wengine kushoto wengine kulia, humo humo ndani ya CCM. Lakini vile vile na hii kutoka siri, CUF wanaweza kufanya vikao vyao vya juu huko, siku ya tatu yalizungumzwa mle ndani yanatoka dhidi ya Zanzibar. CCM wanafanya vikao vya siri ndani, siku ya nne linatoka. Sasa wewe unafikiri bara atatuachia? Usibahadizi wale.
Asante kwa sababu kama nilivyosema itapendeza watu wengi wakipata fursa. Kwa hivyo tujitahidi kwenda katika point, kama una swala ufafanuzi tuende moja kwa moja pale. Kwa hivyo naomba sasa nimpe Sheikh Jabir, lakini wewe unasema kwa ufupi kabisa.
Assalamu alaikum. Kwanza natoa shukrani kwa walioandaa mkusanyiko huu, lakini sina budi shukrani zangu za kwanza zende kwa Profesa Gary ambaye ndiyo aliyosababisha tukusanyike, na shukrani zangu za pili zende kwa Maalim Seif na Sheikh Ali Sultani ambao ndio walengwa katika kitabu hichi, na pia mgeni wetu rasmi Sheikh Salim Ahmed Salim na Profesa Othman. Mimi ninaweza kusema age yangu sio katika age za wengi waliokuwa hapa, tunasema new generation. Nimo katika age ya new generation ambayo sisi sasa hivi kama ilikuwa hilo lililofanywa nyuma, tunolengwa ni sisi ambao tayari tunataka kutenda kile kilichotayarishwa. Lakini tukirudi nyuma kidogo, tutaona Profesa Homan ambaye alimtangulia Profesa Gary alikuja na alifanya baadhi ya mihadhara. Katika maneno yake ambayo nanukuu, alisema kuielezea Zanzibar, akasema Said Said bin Sultan has enormous prestige to govern the eastern half of the continent. Kwa Kiswahili chake labda Said Saidi wakati huo wa 1800 alikuwa yeye anaona fahari kubwa hii Zanzibar kuwa imekwenda mpaka kumalizia kufika south of Congo, north of Mozambique na mpaka imefika sehemu za Barawa. Leo tunafika kusikia kauli ya mtu anasema Zanzibar is not a state. Wakati maneno ya nyuma tunaambiwa Zanzibar ilikuwa state mpaka kufikia south of Congo. Sasa vitu kama hivi sisi tunasoma vinakuwa vinatupa uchungu kiasi fulani. Kwa hivyo mzee wetu Sheikh Ali Sultani, wakati ulipokuwa unatengenezwa muungano, naona yeye ni mmoja katika anojua hasa lengo, madhumuni, mpangilio mzima Wa utayarishaji wa muungano mpaka leo ikapatikana statement ya mwisho, Zanzibar is not a state. Kwa hivyo, lakini naona anaondoka labda kwa dharura, sijui kama atarudi.
Inarekodiwa, inarekodiwa, endelea.
Inshallah. Kwa hivyo pia Sheikh Ali Sultani nimefurahi, amesema alipoingia jela ndio alianza kusoma Qur'ani, na alipokuwa hija alianza kupata imani zaidi.
Naomba ufupishe.
Kwa hakika hija mimi ndo nilikuwa naye na mimi nilimhijisha. Aliniambia Sheikh Ali Sultani, "I have done the mistake until I have completed the zakat." Nimefanya makosa mpaka lile duara 360 limetimia, lakini leo namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo katika ardhi hii takatifu. Nilikaa naye Mina, nikasikiliza fikra zake, na mimi nikamwambia la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Hata na mimi nikampa zawadi ya tasbihi. Sasa kuna kitu hapa ambacho muhimu nilikuwa nataka kumuuliza.
Jabir, naomba jamani, kama nasema muda hauko na sisi. Twende katika swali.
Haya, tutajitahidi kwenda mbio.
Naam.
Nataka kumuuliza, kulikuwa kuna masala ya ndoa yametokezea forced marriage, na kwa bahati nzuri kitabu changu cha pili ninafanya research ya master's degree, Effect of Marriage Dissolution in Zanzibar Society. Sasa bila shaka katika kitabu changu nitataka kujua hizi ndoa zilizotokezea za nguvu za kulazimishwa, shanifahamu, zilikwendaje na ilikuwaje? Kwa hivyo hili ni swala zuri ambapo Sheikh Ali Sultani angeweza kutueleza. Lakini kwa upande wa na pia nilitaka kujua habari ya lugha ya Kiarabu ambayo iliuliwa katika ile miaka. Mimi sasa hivi bahati nzuri nasomesha form 5 na 6 lugha ya Kiarabu. Pia ni suala lilikuwa upande wake Sheikh Ali Sultani. Lakini kwa upande wa Maalim Seif, sisi ni watoto wadogo, pengine mengi hatujui na mengi yanazungumzwa mitaani na mengine tunapata reference kutoka kwa watu walikuwa karibu naye, aidha ni kweli au si kweli. Wakati alipokuwa Dodoma, nafikiri yeye alikuwa ni mmoja aliosimama kueleza yale ambayo Jumbe alikuwa anataka kuyafanya kwa Zanzibar. Sasa kuna rumors, lakini yeye mwenyewe atatueleza. Kwa hiyo Maalim Seif ndio aliyosimama kidete akamwambia Nyerere, huyu anataka kuvunja muungano, huyu Jumbe anataka kuvunja muungano, na hii Zanzibar anataka kuifanya iwe Islamic State na aiunganishe na Saudi Arabia. Na ndio alichukua hizo documents akazipeleka, kwa sababu sisi hatujui na vitabu vitatueleza, na yeye mwenyewe atakuwepo. Kwa hivyo atapata kujieleza mwenyewe as a sisi new generation kufahamu. Na la mwisho, nilifanya research yangu ya mambo ya tourism, effect of tourism in Zanzibar society. Alizungumza Maalim Seif kuhusu umilikaji wa ardhi zaidi ya miaka 99, na akasema pindi akiwa president atalishughulikia suala hili kuwa Zanzibar ihakikishwe land haimilikiwi na foreigners, na nafikiri lilifanyiwa kazi, lakini pia lilikuwa ni kesi zile zilichukuliwa zikapelekwa kwa investors kama iwe ni fimbo kwa Maalim Seif asiungwe mkono juu ya suala lake hilo la kuingilia investors. Sijui yeye anayo nia ile ile ya kurekebisha kuhusu mambo ya land ambayo ni very sensitive issue katika Zanzibar ambayo sasa hivi inayokwenda. Kwa hivyo kwa haya machache nashukuru na naomba samahani kama nimepotea.
Asante sana. Naomba Babu Haji hapo. Mbele ya Rashid. Babu Haji, naomba kwa ufupi kabisa.
Asalamu alaikum.
Maana sasa nitaanza kukosa uvumilivu.
Mimi sitakuwa na mengi, na nilichopenda kukizungumzia ni kwamba napenda kumjibu Sheikh Usi kwa matatizo yaliyotokea katika upande wa kufikiria Sheikh Ali Sultani labda alifanya maovu. Sheikh Ali Sultani hakufanya maovu, kwa sababu kulikuwa na usalama waliokuwa wakilazimisha mambo yao wanavyotaka, na mambo hayo yote yasukumiziwa makomre kuonekana kwamba ndio watendaji wa vitu hivyo. Kwa hiyo usalama wa Zanzibar kwa wakati ule ndio ulifanya vitendo vya mauaji kwa watu wasiokuwa na